Babu, shikamoo.
Ah. Mama kwema.
Kwema.
Ah.
Hivi bibi kaenda wapi? Maana sijamuona toka asubuhi.
Eh, pia akachukua ndoo sio kana kisimani hapa.
Nimeamka.
Eh.
Ah.
Mm.
Sawa.
Shikamoo. Marahaba, hujambo? Mzima mwanangu? Salama. Naomba nikusaidie. Haya. Wewe kuondoka wapi mwanangu saa za asubuhi?
Natokea huko
Wapi?
huko nyumbani.
Mm. Haya, vizuri. Nashukuru hata alivyonisaidia. Kwa kisima chenyewe maana yake kirefu hatari. Watoto wengine hapa wangeniacha hivyo hivyo huku ninateka maji yangu. Basi haya, inabidi tuondoke.
Tuondoke.
Baadaye mimi nataka niende kwenye kazi zangu kule.
Ah.
Maana waliniambia niwahi.
Sawa. Sawa.
Bibi mwenyewe hapa.
Eh, bibi akatoka ule. Kampokea sasa ndoo. Ah.
Ah, wewe babu na wewe bwana.
Eh. Ah, baba kampokea ndoo. Ah. Pole mke wangu.
Ah, asante. Huyu vipi naye hajaenda kazini?
Naenda sema nilikuwa nimekusubiria wewe tu hapa. Ninywe chai alafu niondoke.
Unanisubiri nini mimi? Mimi unanisubiri nini?
Ninywe chai niondoke.
Unywe chai iko wapi? Baada uende kazini ndio watu wenyewe wavivu. Unaenda kazini kwanza, ukirudi ndio uje kunywa chai. Na ndio umekaa na babu yako hapa anakudekeza dekeza.
Ah, bibi sawa.
Eh, nataka nini leo sanga hivyo?
Mwachege aende kazini kwanza, akirudi ndio atakuja kunywa chai. Toka sasa kwani usimwambie aende kazini?
Eh.
Ah, babu baadaye babu.
Eh, nenda ameniachia tena mimi bwato tena.
Bwato nakwambia.
Eh.
Mababu wa sasa hivi nyie naye kwa wajukuu zenu.
Kana chini wale kuniletea bwato tena.
Ah. Mm.
Eh.
Oya, vipi mwanangu?
Freshi kama kawaida sana.
Kama kaa? Fresh kabisa. Da, mwanangu nilikuwa nakutafuta eh.
Uko unanitafuta?
Eh, na issue na wewe.
Ah, ishu gani tena hiyo?
Ah, kwanza saizi unaenda wapi?
Naenda shamba.
Ah, kulima au kupanda?
Naenda kupalilia, si unajua sasa hivi masiku.
Basi mwanangu usifeli kwa sababu ni issue ya hela. Au unatamani kukaa kijijini huko? Unahangaika kulima kama hivi.
Ah, wewe mwanangu kwanza hapa.
Eh.
Wa, maisha ya kijijini mwanangu magumu sana.
Umeona? Mwanangu usifeli.
Baadaye mwanangu.
Poa, poa, wewe wahi shamba.
Eh, bibi Peru huyo.
Oh, mama, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Ah, leo ya vikuni leo.
Eh, haya zishushege hapo. Afadhali maana huku ndani huku naye yani hamna hata kuni huku jikoni kwenyewe.
Ah.
Mm. Yaani hamna hata kuni.
Ah, kweli kana bwana ya vikuni.
Mm, afadhali.
Eh. Oh, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh, pole pole.
Wadogo vipi?
Poa.
Umeshakula ugali?
Mimi bado.
Chana na hiyo kwanza. Vipi shule kwanza huko? Unafanya vizuri?
Shule kama kawa. Kama kawa mimi sio mwaka jana, sio kama mwaka huu.
Kweli kabisa.
Eh.
So unakuja huko unashika nafasi ya 10. Yaani ukishika nafasi ya 10 sasa hivi, yani sikununuli daftari wala begi. Yaani utaondoka na vitu vyako vya zamani vile vile. Mimi nakwambia kwa nadhani unanijua mimi kakako jinsi nilivyo. Maisha yenyewe yashakuwa magumu haya. Umenielewa? Jitahidi kusoma muhimu. Si unaona sisi hatujasoma mpaka sasa hivi tunahangaika na ndala hizi rafiki yangu. Au na wewe unataka kuwa kama sisi? Sasa ndo usome. Yaani ukikataa maisha kwetu sisi, soma. Usiseme kama mimi nataka niwe kama blaza. Usitulie mfano wa kwetu sisi. Jichukulie mfano kwamba mimi baadaye nataka niwe kama fulani yule ambaye kidogo pesa zipo. Yaani unahitajika uje kutuokoa sisi au vipi? Na kutegemea.
Vipi rafiki yangu?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Sogea kidogo.
Mara jambo.
Kaa hapo mwanangu. Vipi?
Bwana. Haya hapa najisikia ni uchovu uchovu, yani nimechoka kinoma.
Shamba hili.
Sawa.
Kazi ya shamba ngumu mwanangu.
Ah, wewe acha tu.
Sema nini?
Hebu niambie sasa mwanangu. Ishu gani hiyo maana kama ndo yangu inanitisha hivi.
Sikiza nikwambie. Unajua maisha ya shamba huko sasa hivi yashakuwa magumu.
We,
Nilipotoka huko wewe acha.
najua kali hili sana na Ramadhani hii.
Ah, jua inawaka. Kwamba somo tena kama bwana kubeba vikuni kwa ajili ya futari tena.
Sana.
Ah.
Karibu.
Asante. Vipi ndugu yako kasharudi hapa?
Sijamuona mimi mpaka sasa hivi.
Sasa hivi jamaa
Sijamuona mimi. Hajarudi mpaka sasa hivi.
Toka alivyotoka kwenda kazini.
Toka alivyotoka kwenda kazini nikamwambia aende, akirudi ndo anywe chai, sijui kasusa mjukuu wako yule.
Kuna mwanangu mmoja amejipanga mjini kwenda maisha. Sasa nikamwambia mwanangu nije peke yangu, nikamwambia hata kama mkiwa watatu nyie njoeni. Kwa mimi nikaamua nikupange wewe kama wewe kwa sababu ni mwanangu.
Sawa mwanangu, sikiliza. Yaani katika hilo mambo ya mishe mwanangu, mimi ndo wa kwanza. Unajua nini? Kwa mwanangu, maisha hapa kijijini mwanangu ni magumu sana mwanangu. Poa. Wiki nzima mwanangu nashindwa hata kupata 1000 mwanangu ya kwenda kunyoa nywele mwanangu.
Unaona? Yaani wewe kila siku tunakuwa hivi hivi. Unaona? Haya, hapo wenyewe mimi najiuliza hata kama tukienda naondoka na nguo gani.
Ni mwenyewe mwanangu hivi hivi mwanangu, si unaona nguo mwanangu zinaisha.
Hajarudi.
Tumo na usungu.
Hatuelewi sasa, sijui tunafanyaje mzee mwenzangu.
Sawa, muda bado. Ngoja tumsikilize mpaka saa 12.